Hii ni the update ya Moro Online Media. Mtu mmoja aliyesadikika kuwa alikuwa mjumbe wa kamati ya maji na mjumbe wa serikali za mitaa katika kata ya Kilakala mkoani Morogoro amekutwa akiwa amejinyonga katika eneo la Mizambarauni kwenye mashamba ya mpunga yaliyo karibu na hospitali ya Mtakatifu Thomas. Kwa mujibu wa taarifa za awali za mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Doto Mtangwa, amesema baada ya kupokea taarifa hizo alifika eneo la tukio na alikuwa na haya ya kusema.
Leo asubuhi majira ya saa 1 kuna mwananchi wangu amekuja kuripoti kwangu kwamba kuna mtu yupo kwenye bonde la mpunga lililokuwepo kwenye eneo langu la mtaa ananing'inia kwenye mti. Basi na mimi nikatoka nyumbani mara moja nikafika kweli nikathibitisha, nikamkuta huyo mtu ananing'inia kwenye mti na nikatoa taarifa kwenye uongozi wa ngazi ya kata, nikamjulisha bosi wangu Amina Saidi kama mtendaji wa kata ya Kilakala na nikaendelea kubaki eneo la tukio.
Nao baadhi ya wadau na mashuhuda wa tukio hili wameelezea jinsi hali ilivyokuwa.
Wakati natoka kwenye shughuli zangu nikapata taarifa bwana, kuna mtu amekutwa amejinyonga mtaa wa chini Kilakala kule mabondeni kwenye mpunga. Wakati tunakuja kumwangalia angalia, tumefika pale tukamkuta yule mtu, kumwangalia kweli tunamfahamu kwa sababu ni mtu ambaye anapanda sana vyombo vya usafiri mtaani kwetu na makazi yake mpaka tunapofahamu, lakini hatujui tatizo ni nini. Kwa hiyo tulivyomuona ndo sisi tunamjua kwa jina la Babaruti.
Mimi nilichokiona tu pale polisi walipofika na wenzetu wa afya walitoa, kuna baadhi ya vitu vimetolewa mfukoni ikiwemo simu. Sasa kwa kupitia uchunguzi utakaofanywa na polisi na kwa kupitia simu ile, pengine tunaweza tukabaini nini chanzo cha kifo.
Mpaka sasa uchunguzi bado unaendelea na taarifa kamili itaripotiwa na mamlaka husika. Hii ni the update ya Moro Online Media. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Jina langu naitwa William George.
Moro Online.